Wapendwa wa Bwana, watazamaji wa Gospel for Now TV, tunawakaribisha tena kwa muda huu tukiwa na fundisho nzuri ambalo ni swali linalosema: kwa nini vijana hufariki mara wanapooa au kufunga ndoa? Na katika maisha yetu mara nyingi tunasikia habari zinazotuonyesha ya kwamba au tu wanapozungumzia vijana ambao mara wanapooa hata kuolewa, sasa muda kidogo wanafariki. Sababu ni gani? Mara nyingi tunatazama ya kwamba mambo mengi hayaendeki katika maisha ya vijana. Ndio maana katika Biblia tunaposoma katika kitabu cha Mhubiri sura hiyo ni ya 9, shahiri hilo ni la 12, kuna shahiri nzuri linalotuambia ya kwamba mtu hajui au hafahamu muda wake wa kufariki, na analinganishwa na samaki anayetwaliwa katika nyavu au kama ndege anayeshikiliwa katika mtego. Yaani maisha ya mtu kabisa, hakuna yule anayefahamu vizuri maisha yake. Ndio maana tunatazama mambo mengi ambayo yanajitokeza, na kitu ambacho tunapashwa kukijua ni kwamba vijana wanapoingia katika harusi au wanapooa, si kwamba wanakuwa immortal au hawawezi kufariki. Hapana, ni kwamba ndoa ni baraka ambayo Mungu ameitoa. Na sasa katika hiyo baraka, mara nyingi tunaingiliwa na mwovu shetani anapotuletea magonjwa, anapotuletea vifo vya rafla. Na watu wengi wanapotazama ya kwamba mtu fulani amefariki akiwa bado ni mwanaharusi, wanadhani ya kwamba alilogwa, sijui kuna pepo chafu ambazo zilimfikia, sijui wanatafuta hata walozi katika hiyo jambo. Ila jambo ambalo tunaweza tukalitambua ni kwamba Yesu Kristo alituambia katika kitabu cha Yohana 16 shahiri la 33, alisema ya kwamba katika maisha yetu, katika dunia hii tutapata taabu katika ulimwengu huu, ila tujipe moyo, tusiwe na hofu, kwa sababu yeye ameshinda mambo haya yote kwa ajili yetu. Ndio maana katika maisha yetu wapendwa, tuwe tukitambua ya kwamba tunapofikiwa na mambo hayo ambayo yanatuletea woga katika maisha yetu, tufahamu ya kwamba Mungu ndiye anayekuwa na maisha yetu mikononi mwake. Ndiyo maana wakati tunapokabiliwa na mambo haya, Mungu anatualika ya kwamba tuwe watu ambao tutatafuta suluhisho kupitia maombi na kupitia neno lake, na tunapofanya hiyo tutaona ya kwamba Mungu anatubariki. Na tunaona ya kwamba watu wengi wanafariki mara tu wanapoingia katika harusi. Kuna wengi wanafariki ni kwa sababu katika mili yao walikuwa wana magonjwa ambayo hawakuyatunza, na ingelitunziwa hawangelifariki. Kwa sababu wanapoingia katika harusi, sasa hayo mambo yanajitokeza, hayo magonjwa yanajitokeza, na mara moja mtu anafariki. Hilo ni jambo moja, na linaonyesha ya kwamba katika maisha yetu tuwe watu tunapomwomba Mungu, tuwe pia tukiwatembelea waganga, wataalamu, ili waone jinsi ya kutusaidia katika mili zetu. Na tunaona ya kwamba katika maisha yetu kuna mara watu wanapoingia katika harusi kuna msongo ambao wanakabiliana nao, kuna msongo ambao unawakumba, na ndio maana watu wengi wanaingia katika harusi wakiwa na deni, wakiwa sijui na mambo mbalimbali ambayo hawakuyatatua, na wanapoingia katika harusi hiyo mambo yanazidi yakiwasumbua. Ndio maana huo msongo unawasumbua sana. Kwa hivi, ndugu wapendwa, tusiwe watu ambao tutakuwa tukitafuta walozi mara kwa mara au sijui katika kila jambo. Hapana, tufahamu ya kwamba mambo mengi yanajitokeza ambayo hatufahamu yanatokea wapi. Ndio maana katika maisha yetu tuwe watu ambao tutaangalia jinsi ya kutafuta Suluhisho kwa mambo haya, na suluhisho la maana ni kujitayarisha vizuri, kuwa na uhusiano mzuri pamoja na Mungu, kuwa na uhusiano mzuri pamoja na wenzetu. Tunapoingia katika mambo hayo, ufahamu ya kwamba wewe inakubidi uwe na amani na watu wote, uwe na amani pamoja na Mungu, na mambo hayo unapoyaingilia, mambo yote yanaendeka vizuri. Na hapa tunaona kwamba kutoa mahari sio kusema mtu hawezi akagonjwa au akafariki. Hapana, kile tukifahamu vizuri. Na kuna watu ambao wanakimbilia kuoa au kufunga harusi hata wasipokuwa wamejiandaa vizuri. Ndio maana katika maisha yetu tufahamu ya kwamba mahari au dote hairamplase Mungu, haichukue nafasi ya Mungu. Yaani wewe kama kijana, wewe kama msichana, tia Mungu mbele. Unapotia Mungu katika mambo yako yote, mambo mengine yote yataendeka vizuri. Na tufahamu ya kwamba mahari haichukui pia nafasi ya maombi. Yaani tunapooa tufahamu ya kwamba tumejiandaa vizuri kimaombi, tunaomba Mungu, tunaombea wapenzi wetu, tunaombea situation zote ambazo zinaweza zikafikia, na tuweze tukaomba Mungu aweze akatuepusha na mambo mabaya yote ambayo mwovu anaweza kuyaleta katika maisha yetu. Wakati kunapokuwa kifo, tusitafute tu kusema ya kwamba kuna ulozi au kuna mtu fulani ambaye alisababisha kifo hicho. Yaani mtu anapofariki tusitafutishe yule aliyemuua, yule atakayechukua kifo hicho. Hapana, kwa sababu katika maisha yetu Mungu anafahamu maisha ya kila mmoja. Ndiyo maana watu wengi wanasema wazazi ndio walio waua, au sijui walimtoa sadaka kwa mizimu, sijui shangazi yake, sijui yule aliyekuwa mpenzi wake wa zamani ndiye aliyesababisha mambo haya. Mambo hayo, ndugu zangu wapendwa, sisi kama Wakristo tufahamu ya kwamba kifo kiko, tusiweze tukatafutisha kifo mahali ambapo hakiko. Tusiweze tukabebesha watu wengine mambo ambayo hawakuyatenda, kile tukifahamu vizuri. Kutoka sura 20 shahiri la 16 inasema, usimshuhudie jirani yako uongo. Watu wengi wanashuhudia watu uongo na wanasema ya kwamba watu walitenda mambo ambayo hawakuyatenda hata. Ndio maana ndugu zangu wapendwa, tusome Biblia. Hiyo Biblia itatusaidia kufahamu nini ni mapenzi ya Mungu na nini Mungu anapendelea tuyafahamu katika nyakati hizi. Ndio maana katika maisha yako mpendwa, uwe mtu utakaye mkimbilia Mungu, uwe mtu utakayekuwa mtu wa maombi, uwe mtu utakayechunguza neno la Mungu ili ufahamu jambo hili limetokea ni kwa sababu gani. Mpendwa, kuna mambo ambayo unaweza ukayafahamu, na haya mambo utakapoyafahamu ni jambo nzuri. Tusiweze tukajiuliza kwa nini huyu amefariki, ila tujiulize tunawaandaaje vijana wetu, wasichana wetu katika mambo ya unyumba, kuingia katika harusi. Hiyo ndiyo swali ambalo tunaweza tukajiuliza, kwa sababu tunapowaandaa vizuri, tunapoongea nao vizuri, tunapoangalia maisha yao vizuri, hiyo itakuwa kitu cha maana sana kitakachowasaidia sana vijana wetu, kwa sababu tunapotenda mambo hayo, tunapowasaidia, itakuwa jambo nzuri na itakuwa jambo la maana. Ndugu mpendwa mtazamaji, uweze ukafahamu jambo hilo na Mungu aweze akakusaidia katika maisha yetu. Tunapoona vijana wachanga wanapofariki, tusizani ya kwamba walitenda mabaya mbele za Mungu ndiyo maana wanafariki. Hapana, tuwe tukifahamu ya kwamba Mungu ana mambo hayo yote katika maisha yake na anafahamu nini inasababisha vifo hivi vya vijana. Ndio maana Mungu atusaidie sana katika maisha. Mungu aweze akatutembelea na Mungu aweze akasaidia mafikara yetu. Mungu aweze akakusaidia ndugu mpendwa, ufahamu ya kwamba kila kitu kinachotendeka kwenye ulimwengu huu si kwamba watu walitenda mabaya, si kwamba watu waliwaloga. Hapana, Mungu akusaidie na akuepushe na hayo mawazo mabaya katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.